Alikuwa chap
Ndo tunaingia picha ya ndege. Jamani, ndo tumefika. Eh? Hapo hapo bana, da. Hapa waweza kapita. Hapa kuna
Nasi Baba, majira haya sasa tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu umetulinda njia nzima. Kuwa pamoja nasi Baba, kuanzia mwanzo wa mkutano wetu mpaka mwisho. Linda afya zetu, linda kila kitu chetu Bwana, tunaweka mikononi mwako. Amen.
Amen. Karibuni sana. Karibuni sana wageni.
Hata salamu kidogo. Salamu kidogo. You are too much serious. Salamu kidogo.
Ndio ndo tumefika hapa maeneo ya
Mwambie aingie kule kule juu. Lazima wadada watumie.
Kwanza nionyesheni nani? Machifu yako. Mzee hiyo ita
Salimia kidogo Bladi.
Bladi.
Pole na safari.
Taifa liko mara salama.
Liko mahali salama taifa. Safi sana. Vijana wako wako mahali salama. Safi sana.
Nini? Nini?
Sawa sawa.
Nini kuingia? Katolee upande wa kule. Ameshikia pale.
For sure like that. Bishop na amefika hapa. Pole sana safari Bishop.
Mungu sana.
Mama Mapishi karibu sana. Pole sana. Baba, pole sana safari. Ah.
Hatujaisha.
Hata kamera. Pole na
Haleluya. Mbingu zitafunguka. Watu wa ndege.
Watu ndo wamefika. Ndugu yangu ulipata kufika mapema sana.
Ndio, kwa kweli.
Ilikuwa ni tarehe ngapi na siku gani?
Kwa kweli nilipanga, ilikuwa Jumamosi nikaamua kuja huku kutengeneza kama unavyoona lile jukwaa limekaa.
Kwa hiyo lengo la kufika mapema huku lilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni kutengeneza anga kwanza.
La pili
Anga, kisha kutengeneza jukwaa.
Jukwaa. Kama mnavyoona jukwaa lile pale imeandaliwa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wataosimama pale wapaka mafuta watakuwa tayari kwa ajili ya neno. Kwa hiyo mnawaambia nini vijana wanao apply sasa hivi?
Kwamba ukichaguliwa kutangulia kwa ajili ya kutengeneza anga, usisite, tangulia mapema uje utengeneze anga na jukwaa kwa ajili ya kazi.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Lakini pia natamani kutana na binti mmoja from choir number 4 Voice of Rain. Una neno la kusema baada ya safari hii kama hii? Umetoka mbali.
The safari was enjoyable.
Oh, enjoyable.
Yeah, we enjoyed a lot.
Okay.
Me and my friends. Come, come. Me and My fellow CLPDs.
Come, come, come. CLPDs.
Kwa hiyo unawaambia nini vijana wanaobaki mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, I mean mwaka wa pili na mwaka wa tatu by now? By now you are CPD, I am finalist, I can say like that, but you are right.
Oh yeah.
Oh yes.
Nachoambia wajipe moyo kwamba ya safari ndefu lakini ina mwisho, hakuna mwanzo usio na mwisho.
Wajipe moyo. Lakini pia kwa wanao apply sasa kufika watakuwa mwaka wa kwanza I mean, mnawaambia neno gani la kuwatia moyo, pia la kuwa kama usia mnawaachia kuhusu about outreach, yani kuhusu outreach?
Outreach ni nzuri, wasije wakakosa. Yaani huku ndo tunatafuta ada, huku ndo tunatafuta GPA nzuri, huku tunatafuta kila kitu kinapatikana.
Naam.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba outreach kuna every needs of a student.
Oh yeah.
Oh yes, oh yes.
Okay. Kiufupi ni kwamba
GP, GPA, family stability, huduma, kila kitu.
ya, naam, GPA. Mpaka kazi bro, mpaka kazi bro. Okay. Yeah.
For sure the life
Okay, yani kiufupi ni kwamba sawa.
the ubavu, the ubavu.
Hii ndo outreach yetu ya kwanza tukiwa na degree.
Ehe.
Yeah. Yaani unapotuona hapa tunahitaji ulinzi, tuna degree.
Hilo sio swala la kusahau mpaka sasa hivi tunahitaji kwanza ulinzi kwa sababu sasa hizi tunaogopa kutembea ovyo ovyo tutaibiwa.
Kujifukiza. Sababu tuna degree.
Ehe.
Tuna degree.
Walinzi waongeze.
Ni jiwe lipo kichwani bro. Kwa hiyo tuliibiwa tukapasuliwa hapa ndo kajiwe.
Na okay.
So hii ni outreach tulikuwa na degree. Kijana njoo ongea na sisi tulikuwa na degree maana haitakuja itokea kitu kama hicho kama tunaongea na
Haijawahi tokea tukiwa outreach yenye degree.
Ni kweli.
sisi, yeah.
Ni kweli aisee.
Una jambo gani la kusema kukaa na watu wenye degree sasa hivi?
Kwa kweli najisikia vizuri sana maana
Taratibu ana
Naomba.
Alafu unaongea kwa adabu sasa.
ni kweli, ni kweli. Najisikia furaha sana maana mimi mwenyewe naelekea huko huko eh.
Anaelekea ila hajafika, atafika. Amina.
Yaani ndo nakaribia hivi, niko njiani hivi, niko mlangoni.
Okay. Labda cha kumshauri kijana ni kwamba
Bado tu kufungua.
La kumshauri kijana wetu.
cha kumshauri kijana wetu kwamba afikie eneo kama hili sawa, ni kwamba huku ndiko sehemu tunapopata ujasiri wa kufika kule tunapotaka kwenda. Hapa tulipofika huku ndio sehemu waga tunachukua ujasiri. So kijana, ukiambiwa issue kama hizi usitoke moyo, usivunjike moyo, usiogope. This is a place ambapo tunapata confidence, tunapata spirit of having, okay, cheers, cheers na mikono kidogo. Cheers like this. Okay, fine. This is the place ambapo tunapata confidence, tunapata spirit, tunapata power, tunapata remembrance, tunapata sehemu ya kuongea na Mungu, ambaye Bwana Mungu, do this, I did this. So this is the place ambapo ni sadaka moja kubwa sana because we came as is us. So we came here sisi kama sisi, bring our things, bring everything we have. So that's all about.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, nimefurahi sana. Ni IT Bench Casfeta Tayomi nikiwa na mtangazaji maarufu sana Frank Florian. God bless you. Amen. Nimekutana na binti mmoja from Revival. Wewe ukiwa kama memba kutoka Revival, mmejipanga vipi kwa ajili ya mkutano na kwa ajili ya kazi ya Bwana? Nini?
Kibaha kwa Yesu.
Kibaha? Kibaha? Na mwenyekiti wa Revival, mwenyekiti wa Revival kwa niaba ya Revival. Mmejipanga vipi kwa ajili ya mkutano wa Injili, watu kuvutwa kwa Yesu, walioko mashimoni, mapangoni, mitini, madukani, waliofichwa wote kurejeshwa kambini?
Amina, amina, sawa, nimesha kuelewa. Yaani kabisa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wanakuja kwa Yesu, tutamwimbia Mungu na tutamwomba Mungu kupitia kile tunachokiimba, watu wakuje waje kwa Mungu.
Okay. Kuna manufaa kupitia kuimba unapokuwa outreach, kuna manufaa yoyote?
Yapo mengi sana.
Mfano,
Sikiliza kwanza, watu wanavutiwa wakisikia mziki. Unajua watu wanakuwa attracted, eh? Wakisikia mziki wanakuja, wanakuja, wakija pale pale tunawabana kwenye vibanda.
Wewe sasa wewe unawavuta watu waje kwenye mkutano, wewe unapataka manufaa gani?
Mimi ninapomsifu Mungu kwanza ninakuwa na amani. Najua pia Mungu anaketi katikati ya sifa. So kuna shida, kuna matatizo, kuna magonjwa nini mengine yanaondoka katikati ya sifa.
Je, kuna msaada wowote wako unaonekana baada ya wewe kuja outreach kimasomo, kwa familia na mambo mengine mengine?
Sema tu ukweli, na yale matokeo yangu waga ni Mungu mwenyewe anafanya. Kwa sababu nikija outreach namwambia Mungu, Mungu mimi sishughuliki na yale matokeo.
Anaingilia kati.
Wewe nimekuja outreach nataka unifanyie kitu kupitia outreach.
Mungu sana, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Isi Mungu akubariki sana.
Amen. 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 Imekutana wenye viti na na katibu wa tawi. Kwanza nianze na mwenyekiti wa tawi CASFETA Tayomi Mzumbe, mwenyekiti Arnold Jafet. Kwanza pole na safari.
Asante sana. Wewe pia.
Safari umeionaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Safari imekuwa ni ya amani kabisa.
Tumefika salama.
Hatimaye Mungu ametufikisha salama.
Umejifunza nini katika safari hii?
Kwa kweli kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kwamba watu wakipata matendo huwa wanachangamka sana.
Sana.
Na baada ya kuona watu wamekaa kimya kwa muda mrefu, lakini baada ya kupata chochote kitu, nimeona watu wanaanza kuimba.
Hakika hakika, hata mimi nimefurahi pia. Lakini pia umejipanga vipi? Najua wewe ndo kiongozi wa msafara huu wote. Wewe kama mwenyekiti wa tawi hili Chuo Kikuu Mzumbe, umejipanga vipi kuhakikisha unamtwalia Bwana Yesu mavuno?
Sawa sawa. Cha kwanza kabisa, sina mashaka na Mungu. Na ambacho naweza nikasema ni kwamba mimi nimejiweka tayari. Kwa kweli mimi nimejiweka tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Na katika hili na imani ya kwamba nimedhamiria kwamba nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa salama na tunamtegemea Mungu. Na nina imani katika mkutano huu Bwana atajitwalia walio wake wengi sana.
Kwa hiyo unawaambiaje ndugu zetu waliobaki, pengine wamebaki lakini kuna mwaka wa kwanza na apply sasa hivi. Sio mwaka wa kwanza, watu wanafunzi wa kidato cha sita wanaodairi kuja Mzumbe University na wanaweza kupata nafasi ya kufika CASFETA Tayomi, unawahusia nini, unawaambia nini pindi watapofika CASFETA Tayomi kuhusu swala zima la outreach? Wewe unaona kuna faida gani mtu anapokuja outreach? Kimasomo, kifamilia, kiujumla, hata kwa kesho kuna faida gani?
Sawa sawa. Nianze na wale ambao hawajapata nafasi ya kuja outreach. Kwa kweli kati ya vitu ambavyo naona mimi sio vya kumisi ni outreach. Maana outreach, tunapokuja outreach kwanza tunatimiza agizo la Bwana Yesu mwenyewe. Alisema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri habari njema. Lakini pia kwa wale mwaka wa kwanza ambao wako wana apply vyuo sasa, wale ambao wanakuja sasa hapa Mzumbe, niwaambie ya kwamba mahali sahihi ni CASFETA Tayomi, kwa sababu tumekuwa tukipata nafasi ya kuhudumu. Kwa kweli wasipange kukosa katika event za namna hii, maana ni mahali ambapo tunajifunza mengi, lakini pia hata wale ambao hawajawahi kuhudumu kwa mikutano mikubwa ya namna hii ni wanapata nafasi ya kwa kweli.
Kuna manufaa yote na faida ya kimasomo unaipata?
Ndio, kwa kweli nimemuona Mungu akinisaidia kwa njia ya outreach. Na unakuta kwamba kuna wakati mwingine unafanya mitihani na kwa uelewe, lakini kupitia outreach, ukija outreach ukafanya kazi ya Mungu, kwa kweli Mungu anakupigania. Kwa kweli binafsi nimemuona Mungu akinitetea, na kati ya sababu ni hii hapa ya mikutano hii ya outreach.
Amin. Mungu akubariki sana mwenyekiti. Tuko pamoja mpaka mwisho wa mkutano. Tutazidi kuzungumza kadri ya siku zinavyoendelea. Labda nipate neno kutoka kwa katibu wako. Anza akawa na neno katibu wako, huyu ndio mtendaji mkuu wa tawi. Katibu, wewe umejipanga vipi kuhakikisha utekelezaji, utendaji kazi wa mkutano mzima na uendeshwaji wa mkutano unakuwa salama, watu wanakula na kunywa, watu wanalala mahali salama, watu wana kila kitu kinaenda katika hali wake, kwa sababu ni kati ya majukumu yako kuhakikisha hali ya usalama wa vijana wako inakuwa sahihi. Unazungumzia kuhusu hilo?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwanza nasema kasema mimi kwa majina yangu naitwa Elia Kanyika, ndio katibu hapa. Kitu ambacho mimi nawasihi wana CASFETA Tayomi, kwanza kabisa tumefika salama, tunamshukuru Mungu. Kilichobakia sasa hivi tu ni kwenda kufanya mikutano na kufanya injili nyumba kwa nyumba, na kisha tunahudhuria mikutano yote ambayo itaendelea mpaka pale tutakapomaliza siku ya Jumapili. Naomba wana CASFETA Tayomi wote ambao wamefika siku ya leo wawe ni walinzi wao wenyewe wenyewe, wafanye kazi ya Mungu kwa moyo. Wasifanye kazi tu mradi wamekuja tu kwa ajili ya kushangaa, mtu mwingine amekuja kwa ajili ya kutalii. Lakini tumekuja kwenye vita ambayo tunapambana katika ulimwengu wa watu juu. Kwa hiyo nawaasa tu wafike maeneo sana ambao wamefikia, kama ni kaka wamefikia sehemu fulani, wadada sehemu fulani kufikia, basi waishi salama, waishi kama familia kwa pamoja wakipendana, ili tufanye kazi ya Mungu mpaka pale tutakapomaliza siku ya Jumapili.
Hizi habari nimezisikia ndugu katibu Elia Kanyika. Tunapokuja outreach au vijana wanapokuja kuna outreach inakuwa kama familia moja.
Ndio.
Kwamba je, ni kweli watu waga wanajuana tabia, wanajuana mambo yao ya ndani, kwamba anapenda hiki, ana mipaka yake iko hivi. Ni kweli waga hiyo inatusaidia kwa outreach kujuana kitabia, mtu anapenda hiki, mienendo yake ikoje, mipaka yake ikoje. Waga ina kuna
Ni kweli, yani hivi ni kweli kabisa kwa sababu kule chuoni watu huwa wakutani kwa pamoja. Kila mmoja anakuwa na geto lake, anakaa hostel yake, yani mishemishe, tunakuwa tuchepo, tunafanya ibada, tunamaliza. Lakini tunakutana outreach. Unajua kabisa Kanyika yuko hivi, anafanya mambo gani? Unakuta pamoja, tunakula pamoja.
Kwa maana kuna maanisha kwamba masaa yote tutakutana, tutakuwa ni kama Maisha Plus.
Maisha ndio, lazima tutajuana, lazima tutajua kama Godfrey hapa atakuwa na tabia gani, yule pale tabia gani. Tutajuana vizuri kabisa, yuko hivi na mambo yataenda vizuri kabisa, yani tutajuana vizuri.
Amina, Mungu akubariki sana, tuko pamoja ni kamati ya IT CASFETA Tayomi. Mungu awabariki. Amina. Amina. Kwa mara nyingine tumekutana na watu wa mipango na fedha. Karibu kuna mwangalizi na auditor wa mipango na fedha. Auditor wa Karanga. Yuko mahali hapa. Sasa nataka niwahoji watumishi wa Bwana. Sisi tumekuja kuhubiri Injili. Sisi tunaona na masoda, karanga. Ni kwa ajili ya nini? Tutapona soda hapa, tunaona karanga au tumekuja kunywa soda na karanga. Tungependa tupate ufafanuzi kidogo kuhusu bidhaa hizi. Ziko specific ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu au kuna namna nyingine imejipanga kama mipango na fedha kwa ajili ya kazi ya Bwana? Karibuni.
Tunafanya hivi kwa sababu kuna watu ambao waga katika kuja out, yani wanahisi kwamba vile vitu ambavyo walikuwa wanavipata kule, kwa mfano kuna wengine wanapenda juice, maji, bites hizi. Kwa hiyo wanafikiri wataviacha kule, kwa hiyo wanakuwa ile shauku ya kuja out inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuwa encourage na wale kwamba hata huko watavikuta, na pia tunafanya kukuza mfuko wa kanisa ili kazi ya Bwana iendelee kusonga mbele zaidi na zaidi.
Okay, sasa niwageukie nyote. Mnavyofahamu kuna wanafunzi wanadairi sasa. Siwezi nikawaita mwaka wa kwanza kwa sababu bado hawajawa confirmed na Mzumbe University kuwa ni wanafunzi halali wenye usajili, ni wadairi. Mnawaambia nini kuhusu habari za outreach? Nyie mnajivunia nini mnapokuja outreach? Mnafanya huduma kwa hii, mnafanya kama mnakuza mfuko wa tawi au mfuko wa outreach, lakini kwa ajili ya kazi ya Bwana mambo yaende. Labda mnawaambia nini? Labda kuna faida waga mnaipata kupitia hii kazi, labda kwa faida kimasomo, labda kesho, labda familia na mambo mengine. Kuna faida kupitia outreach, kupitia huduma hii waga mnaipata labda, ili kumsaidia hata atakayekuja kizazi na kizazi ajue bana outreach kuna vitengo mbalimbali, lakini kati ya vitengo ni cha muhimu na pia ni huduma, ni mipango na fedha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunachoweza kuambia first year ni kwamba kwanza kabisa fika tu alafu ukawa umeambiwa kwa habari ya outreach, usiache kuja. Despite ya kwamba unajua CASFETA vizuri, huijui vizuri, wewe usiache kuja. Outreach ni sehemu ya kujifunza mambo mengi sana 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 ya kimwili, lakini pia ya kutujenga kiroho. Lakini zaidi sana kupitia huduma yetu hiyo ya mipango na fedha hapo tunajifunza mambo mengi. Kwa mfano, hii ni kama biashara zingine zote, lakini sisi lengo letu kubwa ni kukuza mfuko wa tawi na kusaidia huduma ya outreach inaendelea. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba unajifunza kufanya pia biashara kawaida, lakini sio tu kujifunza kufanya biashara kawaida, lakini pia kwa sababu ni sehemu ya kumtumikia Mungu, tunajua kwamba tuna thawabu yetu kwa Bwana mbinguni. Kwa maana hiyo basi, wewe first year, wewe second year, wewe third year ambayo utasuasua ukiambiwa kuhusu outreach, usiache kuja. Hata kama uko kwenye mipango na fedha, kuna kamati zingine, walimu na maandiko, ushuhudiaji, mje. Mnasikia? Nimesema mje.
Amen. Mungu awabariki sana. Hata tusalimiane kwa kupunga mkono. Mmetoka mbali, safari ilikuwa ni ya mbali sana.
Amen.
Mmeona nini? Mmejifunza nini? Mna neno la kusema hata lolote lile la kusema kuhusu mkutano huu outreach?
Tunayo mengi ya kusema.
Baadhi.
Tunayo mengi sana. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa safari. Kufika hapa ni neema ya Mungu na mazingira ni mazuri na kwa kweli tumejipanga kwa kweli. Outreach itakuwa ya moto, itakuwa na utukufu wa Mungu mkubwa sana.
Kwa upande wangu pia namshukuru Mungu, safari imekuwa nzuri, imekuwa njema, lakini pia tunamwamini Mungu mkutano utakuwa mzuri sana, kwa sababu Mungu anasema, neno lake linasema kwamba utukufu wa kwanza, utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo tutaamini kabisa huu mkutano utakuwa ni mkuu zaidi, yani utafanya mambo makubwa. So tumefanya mikutano mingi ya outreach, tunaamini huu utakuwa mkubwa zaidi.
Amina, Mungu awabariki sana.
Hasa kwetu sisi finalist.
Amen. Katika pita pita zetu kamati ya IT tumefika kwenye kamati ya vyombo na kamati ya mapambo na kiujumla madhabahu, watengenezaji madhabahu. Hapa namuona Elisha Mbaga kijana machachari, namuona kaka Gershon, na pia namuona Brother Innocent, Brother Drums, Brother Moses Amlan, fundi wa drums, yani even Afrika Mashariki na Kati, event zote za Proclaiming amekuwa akitafutwa sana na Mungu amembariki, amemkarimu, amemkrimu. Bwana amembariki sana. Watumishi wa Bwana, Paulina Safari.
Za kizungu.
Weka imba ya kizungu ya kisasa, wekeza injili.
Zambi inaua.
Zipo. Zote zipo.
Weka
Naua.